Pesa zitoke wakati. Mhasibu yuko wapi? Wewe ndio mhasibu. Haya, sasa nataka useme mwenyewe hizi hela leo zinatoka lini? Hapa hapa tumalizane, ili tukisutana tusutane vizuri, sababu Mheshimiwa Mbunge ameshasema kuna uzoefu na mazoea ya kutaka sherehe na vitarumbeta, alafu tunakaa mwezi. Hela unaitoa lini? Na mimi najua hela unayo, wala uendi kukopa, ipo pale ya uhasibu pale. Lini unaitoa? Waambie mwenyewe.
Mkuu wa wilaya, kama taratibu zote zitakuwa ziko vizuri, na kwa sababu tunatumia mifumo ya serikali na taratibu za serikali kwenye kushughulikia masuala ya fedha, kwa hiyo tunaweka wastani wa siku wa wiki moja. Kwa hiyo ina maana tukianzia Jumatatu mpaka Ijumaa, kila kitu kikiwa kimeenda vizuri, watakuwa wamepata.
Kama kitu gani? Wewe kuniangusha sawa? Mimi najiingiza kitanzi hapa.
Ndio.
Hujawahi kuniangusha.
Ndio mheshimiwa.
Na mimi naendelea kuomba Mungu jambo moja tu lisikusumbue la mfumo. Hilo tu, haya mengine yako ndani ya uwezo wako. Kwa maana kuhakiki unaweza kutumia Jumamosi, kesho Jumapili, Jumatatu, wewe yani mpaka Jumatano sie tunacheka. Na katibu tawala amenidokeza, ameniambia kuna muktasari mmoja tu ambao alitakiwa usaini. Huo ndio mgumu bwana, ameshasainiwa muktasari kwa dakika. Sasa hajawahi kuniangusha huyu, na ni msikivu, sawa? Tumpe mpaka Jumatano sisi tukae kwenye akaunti zetu vizuri. Tukichelewa ni wachache tu ndio tufike Ijumaa, lakini tulio wengi hapa tumalize matatizo. Tuko pamoja jamani? Ambao wale wote kama kuna miradi ya mifugo, kama kuna miradi ya kilimo tunao, ambao leo vikundi vyake vinachukua mikopo. Tunao maafisa maendeleo ya jamii, hawa ndio wanasimamia shughuli zote hizo, wapo. Tunao maafisa biashara, watu wafanya biashara mko hapa, wapo maafisa wenu wanapaswa kuwasimamia, lakini watendaji wa kata na watendaji wengine wanaohusika kwenye zoezi hili niwaagize kwenda kusimamia hawa wenye vikundi. Mkurugenzi kawasimamie sana, kwa sababu anaweza akawa na hela lakini hajapata mtaalamu wa kumsaidia, hela ikapotea.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi kwanza nianze kwa kumshukuru na kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuruhusu kutoa hii mikopo kwenye halmashauri zetu, ambako leo imepelekea zaidi ya milioni 670 kutolewa kwa vikundi 79. Mpigeni makofi mengi sana Mheshimiwa Rais. Lakini nichukue nafasi hii pia ni upongeze uongozi wa halmashauri ya wilaya ya Mvomero pamoja na waheshimiwa madiwani kwa kutenga hii asilimia 10 ambayo leo imetufanya tumekutana hapa kwa ajili ya kuwapa hawa ndugu zetu hii mikopo. Hongereni sana.
Wanawake ni vikundi 58 ambao wanatarajia kupata mkopo wa shilingi milioni 428 na laki 4. Vikundi vya vijana ni vikundi 17 wanatarajia kupata mkopo wenye thamani ya shilingi milioni 218 na laki 5. Na vikundi vya watu wenye ulemavu ni vikundi vinne wanatarajia kupata mkopo wa shilingi milioni 24 na kufanya jumla kuu kuwa milioni 670 na laki 9 ya mkopo wote utakaotolewa katika robo hii ya pili awamu ya kwanza.
Yaani jambo hili la mikopo ambaye ametutolea mama yetu Mama Samia katika watu wenye ulemavu, yani ninalichukulia kwa unani sana, yani kwa uweledi sana, kwa sababu naona huyu mama ametusaidia, ametukumbuka hata sisi wamama wenye ulemavu, ili tuweze kufanya, yani tuweze kujiinua katika mambo yetu ambayo yani tulikuwa hatuwezi kabisa kuyafanya. Lakini sasa hivi kutokana na hii hela ambayo ametupa mama yetu Mama Samia, tunashukuru sana, kwa maana tutaweza hata kujikwamua sisi kama watu wenye ulemavu kutoka yani hatua moja kwenda hatua nyingine.